Jamani, Zai shoga yangu, sija kuona muda. Lakini sio kukupendeza huko. Kama vile umetoka Dubai vile. Kwa kweli shoga umenoga.
Oh, shoga yangu kweli hujaniona muda mrefu. Sasa hivi hizi ndo pigo zangu mwenzako, yaani mwendo wa kudamshi tu kama vile simba la masimba Dangote. Yaani acha tu.
Ila kweli shoga, ukipata nafasi ya kupendeza, pendeza, maisha ndio hayo hayo. Yaani pendeza kiasi kwamba hata watu wakikuona wanaulizana, huyu ni nani? Pisikali ya nani? Pendeza mwaya.
Shoga nawe. Hapo umenifurahisha. Haya, niambie.
Sasa shoga, unaona vipi tungeenda zetu bechi? Maana nikikuangalia umedamshi. Mwenyewe nimedamshi. Mimi piskali na wewe pia piskali. Twende zetu bichi shoga yangu, kule kuna mambo mengi. Twende basi.
Ulijuaje kwamba hivyo ndo vitu ninavyovipenda na ninavyopenda kuogelea mie? Haya, twende.
Shoga yangu, mbona toka tumeingia kwenye hili gari nasikia harufu mbaya, yaani kama kitu kimeoza. Wewe mwenzangu usikii kweli? Afu ni maeneo haya hayo uliokaa wewe. Nasikia harufu mbaya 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 kama kitu kimeoza.
Baba panya kaoza afu wewe hujui.
Panya kwenye gari hii? Kusema kweli haijawahi kutokea. Ngoja tuone. Hebu tuende kwanza huko bichi kwanza, mambo mengine baadaye. Lakini ya harufu naona kali. Shoga, mbona hicho kichupi kichafu sana? Ndio maana nilivyokuwa kwenye gari nilikuwa nasikia kiharufu kichafu. Shoga yangu, hiyo chupi inanuka. Mara mwisho umeoga lini wewe? Kaa mwanamke wewe mchafu. Yaani umevaa umependeza, umedamshi, kumbe ndani panavunda. Mama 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 mama.
Shoga nawe. Yaani umeshindwa hata kunikaushia jamani. Ni kweli lakini sasa ndo useme.
Rafiki yangu wewe, badilika basi, sio kwa kichupi hicho. Katikati hapo jeusi. Badilika dada wewe. Yaani umependeza hapo na hiyo makeup yako, kumbe badilika, muone kwanza.